Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mwana Hasbillion, kwa wale ambao labda hawafahamu kinachoendelea, kuna kesi ambayo inamkabili Babu Tale na ni kesi ambayo iwapo kama itaenda vile ambavyo anayemshtaki ameshtaki, basi atatakiwa kulipa pesa nyingi sana. Kabla ya Mwijaku kuweza kuingilia kati, naomba nikupeleke kwenye hii kesi kwanza uweze kutambua nini ambacho kinaendelea kwa mjibu wa vyanzo mbalimbali vya habari, lakini mimi nitakusomea chanzo kimoja tu ambacho kimeweza kunisogezea pia hii story, uweze kuwa sehemu ya watu pia ambao watakuwa wametambua ni nini ambacho kinaendelea. Story iko hivi kwa ambao hawafahamu kabisa. Kutoka kwenye hiki chanzo waliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: baada ya kuponea chupuchupu kutupwa jela mwaka 2018, sasa hivi mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Bwana Hamisi Shabani Taletale ama Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale almaarufu zaidi kama Babu Tale anachungulia tena jela baada ya mchakato wa kumtupa jela kuanza tena upya. Wameandika hivyo mwanzoni kabisa, lakini pia haikuishia hapo, waliweza kuendelea na maandishi mengine ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: Babu Tale ambaye pia ni miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni inayojihusisha na shughuli za burudani, yani Tip Top Connection Company Limited, yupo hatarini kufungwa jela kutokana na kushindwa kumlipa mhadhiri wa dini ya Kiislamu Shehe Hashim Mbonde fidia ya pesa ambazo ni sawa na milioni 250 za Kitanzania. Fidia ya pesa za Kitanzania ambazo ni sawa na milioni 250. Lakini pia hakuishia hapo, waliendelea kuandika pia ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasomeka hivi: tayari Shehe Mbonde ameshafungua maombi Mahakama Kuu akiomba mahakama hiyo iamuru Babu Tale ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu wa mwanamuziki wa kizazi kipya hapa Tanzania, yaani kwenye upande wa Bongo Flava, ambaye anafahamika kama Abdul Nasib alimaarufu zaidi kama Diamond Platnumz, akamatwe na afungwe kwa kushindwa kumlipa fidia hiyo. Akamatwe na afungwe kwa sababu ya kushindwa kumlipa fidia hiyo. Akaendelea pia kwa kusema hivi: Shehe Mbonde amefungua maombi hayo dhidi ya Tip Top na Babu Tale baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali taarifa ya kusudio la kukata rufaa kwa kupinga hukumu ya mahakama kuu ambayo iliamuru kulipa fidia hiyo Agosti 17, 2022. Mahakama hiyo pia ilitupilia mbali taarifa hiyo ya kusudio la kukata rufaa kufuatia maombi ya Shehe Mbonde baada ya kukubaliana na hoja zake kuwa kina Babu Tale hawakuweza kuchukua hatua muhimu ndani ya, nadhani wanasema hatua muhimu ndani, yaani kuwasilisha sababu za rufaa ndani ya muda. Nadhani imeeleweka sasa. Hapa mwanzoni kidogo ilikuwa inaletea utata, nadhani imeeleweka. Lakini pia aliweza kudai hivi: maombi hayo ya madai ambayo ni ya anuani nambari 467 ya mwaka 2022 ya Shehe Mbonde ambayo aliyafungua kipindi hicho mwaka 2022. Unaambiwa kesi hii inatakiwa kuendelea tena Oktoba 29 mwaka huu, ndipo ambapo Babu Tale atakiwa kufika pale. Kwa ambao hawafahamu, anaweza kana anajiuliza Shehe Mbonde amefanya nini, amefanywa nini? Kwa mjibu wa kumbukumbu na nukuu kadhaa ambazo pia ninazo ni kwamba inasemekana, naomba nikusomee hii nukuu ambayo nimepata time ya kuweza kukutana nayo. Alisema huyu anaitwa Prince Shurem, anasema hivi: kesi iko hivi, Shehe Mbonde alikuwa akimdai Babu Tale ya kwamba waliingia mkataba na kampuni ya Tip Top, yani kampuni ya kina Babu Tale, na waliweza kurekodi mahubiri yake na kisha waweze kuyauza, lakini ikaonekana kwamba walikatisha jambo hilo na mapato hawakugawana. Lakini pia ameandika hivi: hata hivyo, baada ya kurekodi masomo 7 Yaani walikuwa wamesharekodi masomo 7. Walimkatia mawasiliano na alipowatafuta na kukutana nao wakamweleza kwamba wameamua kuachana na mpango huo. Na Sheikh Mbonde alidai kuwa akiwa kwenye mahubiri yake Dodoma alikutana na mikanda ya video hizo za DVD ambazo zilikuwa na mahubiri yake, lakini ndani yake kukawa na namba za simu za viongozi hao wa Tip Top. Lakini pia akaendelea kusema kwamba Sheikh Mbonde alidai baada ya kufanya uchunguzi alibaini kuwa DVD hizo zilikuwa zikiuzwa katika mikoa mbalimbali, na ndipo akawafungulia kesi ya madai ya fidia kutokana na ukiukwaji wa sheria ya hakimiliki na haki shirikishi. Imeandikwa hivyo kwenye hiki chanzo ambacho nimepata time ya kuweza kusoma hii story. Lakini pia kama itoshi, Mwanazbiria, kwa upande wa Mwijaku sasa naye ameweza kuja na mambo yake. Nikusomee pia kile ambacho Mwijaku naye ameweza kukiomba, iwapo kama inawezekana kifanyike basi kifanyike kwa upande wake. Ametumia posti mbili tofauti. Posti ya kwanza ilikuwa ni posti ya kuweza kudai kama inawezekana basi akaunti ya Babu Tale itajwe, achangishe yeye pesa. Akaandika hivi: nikiwa kama kada wa CCM niko tayari kutoa kidogo nilichonacho kumchangia Babu Tale kwenye deni analodaiwa na Ostadhi Ponda. Tuungane wanamziki, tumsaidie mdau wetu kwenye mziki, tusitazame mapungufu yake bali tumshike Tale. Amezungumza hivyo Mwijaku. Lakini pia Mwijaku aliweza kuandika ujumbe mwingine akasema hivi: nina akaunti namba maalumu ambayo tutamchangia Babu Tale ndugu yetu, nasubiri maelekezo ya wanafamilia kama wataridhia. Mambo ni mazito. Nikasoma comment na comment 399, nitapita pale pia kuweza kuzisoma. Lakini kabla hapo alikuja pia kuandika ujumbe mwingine hapa na akachukua picha ya Shehe na Babu Tale akaziunganisha zote pamoja. Akaandika hivi: tumekaa na wanafamilia na kujihakiki pamoja na mwanasheria, tumegundua Shehe Mbonde anaidai Tip Top Connection na sio Babu Tale. Hivyo msichange chochote, wacha sheria ichukue mkondo wake. Naomba msichange, nimeona watu wameshaanza kutuma pesa. Tale sio Tip Top. Nakiri kupokea miamara na nitairudisha. Babu Tale sio Tip Top. Mkurugenzi wa kampuni kimarehemu Taletale, kaka yake Babu Tale, case closed. Anasema nadhani mkurugenzi wa kampuni hiyo
Billion, billion.
bwana, alichokiandika Mwijaku anakijua mwenyewe. Anajaribu kumaanisha kwamba hii ilikuwa ni kesi ya mkurugenzi wa hiyo kampuni ambaye alikuwa ni kakake na Babu Tale na sio Babu Tale. Amezungumza hivyo. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandaoni, nadhani hii story mtakuwa mmekutana nayo. Ni moja kati ya story ambazo zime take over sana na zimekuwa na mambo mengi. Labda nisomee pia hata maoni ya baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita hapa. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amekuja akaandika hivi, Mwijaku anamuita chawa. Anasema utamchangiaje mbunge anayelipwa pesa kibao, mshahara na posho za vikao, marupurupu kibao, baada ya miaka 5 ana kinua mgongo kisichopungua milioni 3. Are you serious? Alipe deni la watu, la sivyo. Hii comment ni nzito, ni nzito sana. Mwanazibia ni nzito sana hii comment. Nashindwa kuisoma. Chawa wa kwanza kuchangia ni Angela kama mlivyoahidi. Huyu ni meneja mahali akachangiwe na wenyewe. Chawa wa kwanza kuchangiwa ni Angela. Chawa wa kwanza kuchangiwa ni Angela. No. Hey, kama amekubali hii kiki itakuwa vizuri, lakini kama umeamua tu kujitungia ili utrendi brother, utakuwa umemkosea sana manager. Okay. Kuna mrembo anaitwa Nara Light anasema hivi, afu wewe Mwijaku angekuwa Harmonize sasa, yaani mpaka ndege ungewaambia wamnyee kichwani.
Au vile unalipwa huko? Wewe na hao wenzako akiwemo na huyu mnachafua Harmonize huyo sasa na yeye kudai vipi? Harmonize angekuwa na chawa waanze kumzalilisha huyu mheshimiwa, do tungemchangiaje? Yaani we mtu wa kupuliza huku unang'ata vile vile. Angekuwa Konde Boy mpaka nyufa zingechanika. Kwendra. Comment za entertainment ni noma sana. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwasogeza karibu na update ambazo nilikuwa nimezipokea. Hii ni moja kati ya update ambayo imenifikia na of course nimelazimika pia kuisogeza kama ambavyo nimeipokea. Una lipi la kuzungumza Mwanazbilion?
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.